Klabu ya Yanga.
Atupishe, kuna mtu pale anakuja nafasi ya Konkoni, atupishe ile klabu kubwa tofauti na Konkoni. Konkoni kaja kwa mimi ndugu yangu, mtaona. Si nafikiri injinia mnamuelewa.
Kwa mara nyingine tena tunakutana na Mzee Mkoli. Habari za mwaka mpya, kipindi kirefu hatujaonana.
Mwaka mpya tunashukuru Mungu tumeufika salama na tuko njema. Mimi nipo hapa MZEE MKOLI kwa jina lingi, kwa jina la kiutani Babu Jinga.
Bwana MZEE MKOLI, mbona kama umepoa hivi toka mwaka ulivyoanza, unaonekana umepoa hivi, au kwa sababu umetolewa?
Kutolewa ni kitu cha kawaida katika mambo ya michezo. Unaona bwana? Kutolewa kwangu mimi nawapa nafasi ndugu zangu wa pili na wao angalau kidogo wajikakamue, wachukue kikombe kidogo angalau wawe na uzito fulani. Maana kombe alilochukua lile ngao ya jamii yule ni ubao tu. Sasa tuone kama wao wana uwezo wa kuchukua hili kombe la Mapinduzi au vipi.
Wewe umejisikiaje baada ya kutoka katika yale mashindano, ikiwa mwenzako bado anaendelea na anakutambia kweli kweli na anakuonyesha wengine wachezaji wapya kwamba mimi na huyu na huyu?
Mimi nasikia raha sana kutoka katika kile kikombe. Pamoja na kunitambia kwangu. Mimi najisikia mimi ni mwana michezo. Unaona bwana, mambo ya michezo nayajua. Pamoja na wao kutambulisha wachezaji wao wapya. Mimi nipo na mwananchi na nitaendelea kuwa mwananchi na nitashusha vitu wa wananchi wote watajisikia raha katika futiboli ya Tanzania. Unaona? Basi mimi wewe usio na wasiwasi, wana Yanga tuko imara. Na kama Simba anatamba ana haki yake ya kutamba, maana huyu ndugu yangu mwenzangu ana lolote, ili mradi ajitahidi achukue hii Mapinduzi, lakini ajitahidi afunge mkanda Mapinduzi. Kuna watu ambao wamepania kuchukua Mapinduzi. Unaona bwana? Sasa yeye asijisahau, aangalie kwanza kuingia nusu finali, kachimbua, kakumbana na wale watoto tuliowapiga tano tano sisi, yeye jasho limemtoka, kapata bao moja la shida. Na yeye kashusha kikosi chote, kakunguta mpaka kabati. Unajua kukunguta kabati? Ina maana unakunguta kabati wewe uachi kitu ambacho wale watu wanaowategemea wote unawashusha. Mimi nimewashusha vijana wangu wa Under 20 wale miaka 17. Kikosi changu kilichokamilika mastaa 14 wako nje hawakushiriki kombe la Mapinduzi. Hao ni vijana tu, ili mradi lazima vijana uwape changamoto. Sio unategemea eti wazee tu wacheze wao wao tu, haiwezekani. Mimi na kikosi kipana, tena kipana zaidi, na wananchi wenyewe wamejua kweli kile kikosi changu ni kikosi cha hatari. Sasa tutaona jinsi nitakavyo sajili, usajili wangu utauona na utausikia na utasikia vitu nitakavyovishusha mimi, sio vitu vya masiara. Mimi sio mtu wa kuokota okota watu, mtu wa kudanganya danganya, sijui ni mchezaji katoka. Mimi ni mtu na point. Na point kitu mpaka watu wanajisikia kweli. Na point maana mpaka mate anatoka kwa wale wachezaji ambao wapi niliowasajili. Na maana nitakao wasajili dirisha dogo, mate ananitoka, na maana kwa utamu wao zaidi ya wale wachezaji.
Kwa hiyo kuna majeshi yanakuja huko.
Majeshi sio majeshi ya kimasiara, ni majeshi kweli kweli. Watu waliokunywa uji wa mgonjwa. Wewe unajua mtu aliyokunywa uji wa mgonjwa ana huruma, mgonjwa anataka kunywa, wewe unakunywa uji wake, si unataka kuua? Basi mimi ndio nataka kuua mwaka huu.
Lakini si umeona mchezaji ambaye wasajili huko, alotokea kule, alocheza ligi moja na Ronaldo kombe kule la Mfalme, ni balaa tupu. Umemuona mpira wake wa jana kwa hatari?
Nimemwona yule mchezaji. Kwanza mchezaji yule ni muoga. Sijawahi kuona midfield muoga kama yule. Unauzuia mpira, unaugusa pembeni, unauafu, unaukimbia. Wewe utakumbana na Pacome, wewe utazunguka mbele ya Pacome. Pale hawakusajili. Hawa ndugu zangu mimi wamezoea kuokota okota. Yule mchezaji si mtamuona? Nani amemuona? Mmemuona jana? Hamna kitu mle ndugu yangu. Ni ujanja ujanja tu. Pale wamejaa watu wajanja wajanja, sio watu wa mpira. Watani wangu wajanja sio watu wa mpira.
Ndio. Unaushauri vipi uongozi wa Simba? Maana tumeona wakisajili wachezaji lakini wachezaji wao wanaonekana kama miezi miwili hawajacheza, ikiwemo kama Abubakar Sarr. Kwa taarifa ambazo zinazosemekana ni kwamba miezi miwili hajacheza ndio maana amekuja. Na kocha ametoa listi yake ya wachezaji ambao anawataka, lakini mambo yakaenda tofauti. Wewe upo kimya mpaka sasa hivi, hatuna tetesi yoyote na una kitu chochote cha kututaarifu kwamba kuna mchezaji mwingine ambaye utamuingiza katika dirisha hili dogo. Kwa hiyo kikosi chenu nakiamini, Licha ya kupata matokeo na hafifu, na sisi tunaona mapungufu wao, au nyinyi bado mjaona?
Nakwambiaje? Balaa nitaloshusha mimi. Mimi huwa sikurupuki. Huwa nafanya vitu vya ukweli. Kuna mtu ya, meneja mtu wangu ana scout, analeta watu. Yule ni mtu wa mpira. Lazima uelewe. Yule ni mtu wa mpira. Akurupuki ovyo. Yule vitu nitakavyoshusha mimi ndugu yangu mtaona. Si nafikiri injinia mnamuelewa. Injinia ni mtaalamu wa kusajili. Injinia okoti. Sio kama ndugu zangu, si unaona ndugu zangu kazi yao kuokota okota. Tukitupa sisi wao wanaokota ndio wanaweka yani mchezaji kama Saido. Saido sisi tumetupa garasa lile. Wao sasa ndio mchezaji wao anang'ara. Na Simba usajili, kumsajili mchezaji Simba hawezi kusajili mchezaji. Simba maneno mengi, barabara nyingi, wajanja wengi, wapigaji wengi Simba Sports. Hawajielewi tu, wapigaji wengi Simba. Na ndio maana timu yao inakuwa haina ubora wowote. Unajua kwenye mpira kuna watu wanaojitoa. Unaona bwana, kwenye mpira kuna watu wanaojitoa. Sisi watu wapo wanaojitoa. Pale wajanja wajanja wanataka maokoto. Umeelewa?
Ndio.
Mtu 10% inawaua Simba. Klabu ya Simba inaua 10%. 10% inawaua. Wakimchukua mchezaji darasa kuja pale kuna huyu hivi na hivi. Amna lolote ndugu yangu. Mwaka huu 2020, 24 mtaona mwananchi atafanya kitu gani na vitu ambavyo nimevificha chini ya kabati. Nikivifungua vitu hivyo ndugu yangu, mimi siwezi kusema maneno mengi. Tulieni, kaeni vizuri, muangalie watu watakaochezea wananchi. Sisi hatuna masiara kwenye futiboli na hatuna mchezo. Maana mtaona maneno matupu hayafai. Sisi tukishusha kitu tumeshusha kitu. Pacome unaona anavyozunguka. Kuna mtu wa kumweza Pacome?
Umemuona Pacome? Tumemuona Pacome.
Pacome unamuona?
Wanakuambia ya kama Fabrice.
Si unaona jinsi anavyodhibiti watu na anavyochukua mpira. Mpira akiweka chini ya himaya yake, ufanye kazi kuchukua Pacome. Ndio hiyo utaona jinsi nitakavyofanya mimi.
Lakini unajisifia na Pacome tu, lakini kuna maeneo mengi ambayo sisi tunayaona kama eneo la mwisho la kumalizia la ufungaji wa timu yako imekuwa hafifu sana, na ukiangalia katika mechi ya APR na hicho kitu ambacho kimekukosesha wewe kupata matokeo, licha umechezesha vijana wadogo, lakini bado wameshindwa kuonyesha kile kitu ambacho Wanayanga wanatamani ile finishing kama alivyokuwa Fiston Mayele, au kuna mchezaji gani mwingine pale striker ambao mnatuletea anaweza akaifiti nafasi yake? Maana mpaka sasa licha mmetuonyesha Fisco Nikoni, hatujui kama yuko majeruhi au bado anaendelea na Yanga au anachana na Yanga, hatujui, hatujaona kitu chochote ambacho ametupa mpaka hivi sasa. Babu Jinga, una kitu gani cha kuongea kuhusu eneo la mbele katika timu yako?
Mimi huwa simwagi mchele kwenye kuku wengi. Simwagi mchele kwenye kuku wengi, watagombea.
Lakini mapungufu unayaona.
Na mapungufu yapo, na kuna watu ambao wako chini ya carpet. Kuna muuaji anakuja pale. Yupo, wala msione wasiwasi na mtamuona. Siwezi kumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mtaona. Unaona bwana? Mtaona wana Yanga wana masiara. Yaani yale mapengo tushaona na mapengo yashazibwa. Bado tu tumwage mambo hadharani. Mapengo yashazibwa, bado tumwage mambo hadharani.
Unasemaje kuhusu Hafiz Konkoni, ataendelea kwenye kikosi cha Yanga au mtaachana naye, mtampa thank you katika dirisha hili dogo?
Uongozi, nategemea uongozi ukoje na mipangilio yao wako ukoje, uongozi wa mambo ya uongozi mimi siwezi kuingilia kama Babu Jinga.
Kama wewe mwenyewe ungekuwa katika sehemu ya uongozi, unamuona kiwango cha mchezaji huyu, utamruhusu mpaka sasa aendelee kutumikia ndani ya klabu ya Yanga?
Atupishe, kuna mtu pale anakuja nafasi ya Konko. Atupishe. Atupishe ile klabu kubwa tofauti na Konkoni. Konkoni kaja kuchezea klabu kubwa sana na uwezo wake mdogo. Konkoni. Yule atatupisha.
Wanakwambia mchezaji, unasema mchezaji muoga anarukaruka, ule mchezaji wao namba 6. Wewe hujamuona Skudu Makudubela anavyofanya vile, anakimbia kimbia watu.
Yule ni mtaalamu wa kuchezea mpira. Makudubela ni mtaalamu wa kuchezea mpira. Yule ananogesha. Watu tukishafanya vizuri tutamuingiza Makudubela, Makudubela anakuja kunogesha. Yaani washabiki musimke, musikie raha. Kitu chochote yani kwenye mboga viungo muhimu chumvi, na ile ndio kama unavyoona unapopika mchuzi wako, kama kutia chumvi huo mchuzi hauliki. Unaona bwana, yule Makudubela ni ananogesha wana Yanga. Tuna furaha wakati tushafanya vitu vyetu, tunamuingiza mtoto yule anakuja kufanya mambo ya kila mtu anasikia raha. Yule ni mtaalamu, ananogesha.
Ndio. Una kitu gani kingine cha kumalizia kabla ya kufunga mahojiano hayo, mzee Mkoli?
Mimi nina kitu ambacho nawasihi watani wangu wa jadi. Waangalie. Waangalie mpira sio kitu cha lele mama. Mpira sio kitu cha mchezo mchezo. Mpira sio unawapa wazee eti wafanye scouting. Mpira ni wa vijana. Wapewe vijana wafanye scouting. Si, mimi kama yeye atayumba, mimi nitasikitika, nitakuwa sina mtu wa kupinzana naye. Unaona bwana, mimi nataka yeye awe bora ili mradi tuonyeshane kazi. Sasa mimi nawasihi ndugu zangu, ndugu zangu nawasihi, ujanja ujanja wa 10% waache. Pala pana ujanja, njaa imeingia, yani njaa yao wasiivalie kibwaya. Wakiamua kucheza mpira wacheze mpira, wale njaa inawaponza. Na ndio maana timu ile inakuwa haina sio ubora, haina ubora wowote Simba. Angalia mchezo wa jana. Mchezo wa jana angalia walivyocheza na wale vijana. Simba walishusha vitu vyao vyote, akiba, na maana wewe kama mbegu walichukua mpaka akiba yao, lakini mpira tu tofauti na jinsi ilivyokuwa. Hata wapenzi wenyewe wameondoka pale, hawana raha, hawakufurahia kutokana na mpira wao waliocheza jana. Wanga mpira sio masiara. Wasimwone Yanga ana kaingia fainali shirikisho akufanya masiara. Yanga kafanya scouting kubwa, kavunja kibubu. Na ndio maana mpira pesa. Simba angalieni nyie, huyo muhindi wenu, huyo muhindi huyo, huyo muhindi anakuacheni bichi na Simba itakufa hiyo. Sisi wananchi wote sasa, hata mimi mwenyewe nachangia 100 ili mradi mchezaji mzuri aje pale. Ndugu zangu nyie, angalieni mnakwisha hivyo. Mwangalie tena mnakwisha vibaya sana. Tuangalie kombe letu ile hapa. Simba hana matumaini ya kuchukua kikombe.
Ndio. Bwana, nilikuwa na mzee Mkoli, lakini usiache kuacha komenti yako katika chaneli yako hii ya Turuki Media pamoja na Sport Plus ili uwe mjanja zaidi na kupata habari na notification hije kwa kichwani kwako. Lazima kuna sehemu hapo imeandikwa alama ya subscribe yenye maandishi mekundu, ukibonyeza hapo utakuwa ni mjanja sana kuzifikia hizi chaneli kwa ukaribu sana. Bwana, asante, nilikuwa na mzee Mkoli.